Vibaya sana. Lakini kwa sababu shetani ni roho kamili na haionekani kwa macho kwamba huyu hapo shetani anapita hapo, uchome mkuki, inakuwa ni shida sana watu kuweza mpaka ufunguliwe ufahamu na Mungu ili uelewe unatakiwa utende nini katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Kuna mambo mengi. Sasa hebu tuende kitabu cha Ayubu.
Ayubu jamaa sijui enda sijui wapi.
Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 42 mstari wa 7 mpaka wa 9. Ayubu 42:7-9. Neno la Mungu linasema, basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zimewaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwa nini hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu? Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaambia au alivyoamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimesema unapomkosea Mungu kwa kunena mabaya, fanya hivi. Bwana Yesu atusaidie. Napenda usikilize kwa muda mchache sana. Haleluya.
Amina.
Wangapi waliwahi kukosa? Wangapi waliwahi kukosa? Ulipokosa nafikiri ulijuta au kuna kitu kilifuata kwako. Ni kwa nini maneno ya Mungu yanakaa, yanahubiriwa, yanafundishwa? Ni kwa sababu ili Mungu awe kamili, amekamilishwa, ili kila tendo analolitenda limpe utukufu Mungu. Ndio maana tunakaa tunahubiri, tunafundisha. Na ni kwa nini ni baadhi ya watu wachache wanapoyasikia maneno ya Mungu na mioyo yao kuchomwa na neno la Mungu wanabadilika kwa muda, lakini kwa muda tena wanarudi kule. Amen. Tungekuwa tunayafuata maagizo ya Mungu kama anavyotuagiza, Yesu arudi kulichukua kanisa. Mambo sasa yanayotendeka ni mabaya mno, ni magumu mno. Nitoa mfano siku ya Ijumaa, sio wazee wa kanisa mliokuwepo. Nitoa mfano nikasema Mungu anaweza kuzuia jambo kwamba lisifanyike, lakini akawepo mwingine akasema Mungu hakusema hivyo, akalipotosha lile neno. Nikasema ukifuatilia sasa hivi asilimia ya watu wengi waliookoka makanisani, wachache wanaoyafuata maadili ya Mungu kwa sababu ya yale mazoea ambayo wanaona labda Yesu amekawia kuja kulichukua kanisa, na baada ya kuona labda Mungu amenyamaza kukaribia. Hapana, nikasema watumishi halali wanaomtumikia Mungu si kwa tumbo, lazima wayakemee matendo maovu, hata kama watanyimwa chakula, hata kama watanyimwa mavazi, hata kama watanyimwa usafiri. Mtu wa Mungu aliyeitwa ambaye amekamilika, anayeyasema maneno ya Mungu kama Ayubu, lazima ayanene na kanisa lipone. Lazima waambiwe watu makosa yao. Nikasema hivi sasa, ukifuatilia sasa hivi, sio kwamba watu wanatenda sana dhambi kuzidi, hapana. Ukifuatilia yale maagizo yaliyo mengi watu wafuate. Leo kuna baadhi ya makanisa utakuta watu wanawake wanavaa suruali, wakwenda kuabudu, amevaa suruali, ameweka kakimini juu na anaimba kwaya.
Wengine mpaka wamezidi wanavaa na makaptura. Hapa leo nikiwauliza mnaovaa suruali mpo? Inawezekana unaivaa usiku, inawezekana ukaivaa mchana, juu yake ukafikiri unaficha, ukaweka kanga juu ili kwa tahadhari kwamba nikikutana na mchungaji asije akaniona mimi mama mzima nimevaa suruali. Unajitahidi kuficha kwa nguo, lakini mpo unavaa. Maana yake nini? Unashindana na Mungu kwa yale aliyokukataza, lakini wewe unajilazimisha kuyafanya. Na kama watumishi wa Mungu hatutakuwa macho wakaihubiri kweli ya Bwana, tunakoelekea kanisa la Bwana la ulimwengu huu litageuka kuwa kanisa la madanguro. Kama watumishi wa Mungu hawatanyooka kuambia watu makosa yao, haleluya, watu wa Mungu watakuja waharibikiwe. Wanaheri wanapoyasikia maneno ya Mungu, waliokombolewa kwa makosa walioyatenda wakayaacha kabisa na kumrudia Mungu wao. Halo. Mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa ni anayemcha Mungu kabisa, na alikumbana na majaribu mengi kabisa, lakini kwa sababu alikuwa anasimama katika neno la Bwana, yale walioyanena marafiki zake, walioyafanya watu wote, hakuyaangalia. Yeye alimwangalia Mungu aliyeweza kumwokoa. Ingawa aliruhusiwa kupata majaribu na mateso makubwa, Ayubu hakumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwache Mungu kwa sababu mume wako amekukataa. Usimwache Mungu kwa sababu umekosa pesa. Usimwache Mungu kwa sababu huna mavazi. Haleluya! Endelea kushikamana na Mungu, ipo siku utatoboa. Biblia inasema tena, ngoja nisomee huu mstari wa 7. Somee mstari wa 7.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo,
Ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo,
Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani,
Bwana akamwambia Elifazi Mtemani,
hasira zangu zinawaka juu yako
hasira zangu, anamwambia Mtemani kwa sababu Mtemani ndiye alikuwa kiongozi wa wale wengine, hasira zangu zimewaka juu yako
na juu ya hao marafiki zako wawili,
na juu ya hao marafiki zako wawili,
kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu,
kwa sababu nyinyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu. Simama kidogo hapo. Anawaambia kina Mtemani, anawaambia kina Mshuhi kwamba hawa watu hawakunena habari za Mungu sawa sawa. Matokeo yake alifanya nini hapo?
kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Ehe.
Mstari wa 8. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7
Sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7,
na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu,
mkamwendee mtumishi wangu Ayubu. Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini Mungu anaagiza maneno hayo? Unapotenda dhambi ukamwomba Bwana, kuna kipindi unatakiwa muendee mtumishi wa Bwana asimamaye mahali pale, umueleze, nimetenda dhambi 1 2 3, naomba mtumishi wangu unipatanishe na Mungu wangu, uniridhie, uniombee, nimekosa na sina amani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitoa mfano, ni vizuri nikaendelea kutoa. Nilisema siku ya Ijumaa alikuwepo baba mmoja, wale mliokuwepo, hebu nyosha mikono mliokuwepo. Nikasema alikuwepo baba mmoja akaenda hospitalini kwa daktari. Daktari akamwambia tunatakiwa uje tupime mkojo wako, nenda kesho utakuja na mkojo tupime huo mkojo. Akakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakubali kwenda kesho aje na nini? Na huo mkojo. Alipofika nyumbani, yeye hakuchukua mkojo wake, akachukua mkojo wa mke wake, akamwambia mke wangu, tumeambiwa tukapimwe mikojo yetu, kwa hiyo chukua mkojo wako unipe na mimi nitachukua wa kwangu.
Majibu. Akakaa anasubiri majibu. Wakati anasubiri majibu, daktari akamwita sema mambo tayari. Akamwambia, vipi daktari, mkojo wangu? Daktari akasema, imeonekana tumepima mkojo wako, una mimba ya mwezi mmoja. Si ndio kunavyofanya? Mungu anakuambia fanya hivi, unafanya hivi. Aya, daktari, mimi unanionea, mimi ni wana mimba mwanangu. Sema sio wewe, mkojo wako unaonyesha una mimba ya mwezi mmoja. Hey, ungekuwa wewe ufanyaje? Kwa wana wa Swahili akasema ole ngombe ya mwechuyu bebe ngosha ole nda. Toka siku hiyo yule baba akaacha mchezo wa kudanganya. Sasa na wewe toka siku ya leo acha michezo nayo idanganya. Haleluya. Niliwaambia imefika wakati ambapo tunatangaza habari za kwenda huko, wala pasipo kuogopa mtu, bila kuangalia urefu, upana, cheo, mazingira yako unayoishi. Haleluya. Tumekuwa tunacheza na Mungu, unamchezea Mungu, unacheza cheza na Mungu wako. Niliwaambia kitu kinachowakosi watu wa Mungu waliookoka, hata Mungu asiridhie mambo yao, ni pamoja na mapato ya aibu, ni pamoja na mapato ya wizi. Haleluya. Kuna wengine mapato yao ni aibu, wanakula rushwa, ni viongozi serikalini, mnakula rushwa, ni viongozi katika idara fulani, mnakula rushwa. Bwana hawezi kuridhia mapato yako, hata kama utajenga ghorofa au utalikaa, hata kama utajenga vitu gani, maana mapato yako ni aibu. Leo nisikilize kwa muda mfupi. Leo watumishi wa Mungu walio wengi na baadhi yao wameshindwa kukemea dhambi, wameshindwa kuambia washirika wao, kwa sababu wanasema nikimgusa huyu ana kipato atatoroka. Haleluya! Ni hivi, haleluya! Watu hawa wanavutwa na Mungu wao, ndiye aliyewaridhia hao watu wapate kuokolewa. Watumishi wa Mungu walipo, wazee wa kanisa, waumini, kemeeni dhambi, semeni hadharani, waone watu hata wakikutukana, waambie hii ni dhambi. Ukikutana na mpendwa anayafanya asiyopasa, hapo hapo usikopeshe, mwambie hili si vizuri. Leo niliuliza, wangapi mnanena kwa lugha? Toka umeanza kuomba, siku gani umefurika? Siku gani ujazo wa Roho Mtakatifu umekuja kwako? Lini? Unaomba kama umekaukiwa, unaomba hakuna majuto ndani, unaomba hakuna msamaha umo ndani wa dhambi, umewashikilia watu, umeshikilia ndugu zako, una amani na watumishi wa Mungu. Hata ukiwa na amani nao ni nusu sekunde, alafu unabadilika. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Mimi nilisema nitayasema yaliyo ya kweli ya Mungu, wala sitanyamaza. Yohana, wangapi wanamfahamu Yohana? Yohana aliona dhambi inatendeka kwa mfalme Herode. Akaona mfalme anatenda dhambi ambayo iliumiza moyo. Unajua kuna dhambi zingine zinamuumiza hata Roho Mtakatifu. Anaangalia nifanye nini kwa huyu mtu? Anakuona Bwana asifiwe nyingi, anakuona mnyenyekevu, lakini unavyoonekana kwa sura sivyo unavyoonekana katika moyo wa kimungu ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Akamwambia Yohana siku moja, akamwendea Yohana, akamwendea Herode, akafika kwenye kiti chake cha ufalme, akamwambia wewe Herode, nimekuja kukusalimia. Akasema haya. Akamwambia Bwana ameniambia wewe si vizuri kukaa na mke wa ndugu yako, wewe sio vizuri. Leo watu wanaogopana. Mimi nikimgusa huyo mama ataninyima msaada wa sukari. Nikimgusa huyo baba ataninyima kasuruali, maana juzi alinipa kasuruali ka mtumba. Ngoja tuende naye tu hivyo hivyo. Itakuwa hivyo. Hapana, nakosea. Mwambie ili awe mzima. Haleluya. Hivi leo hapa watu wote wengine wana mahitaji makubwa, wengine Walio waaminifu katika mambo ya Mungu. Niliwaambia baba Eliza ukuwepo na yeye Maragira mkuwepo, Irunde ukuwepo. Niliwaambia hivi, ukitaka kujua huyu ni mtu wa Mungu, ukataka kujua huyu ni mtu anayekwenda mbinguni, hali pesa ya Mungu. Agusi pesa ya Mungu. Hata mimi hapa kama nitaigusa pesa ya Mungu kukuhubiria ninakudanganya. Siwezi, mimi siwezi hata siku moja. Haleluya. Ukiigusa pesa ya Mungu unatengeneza matatizo, utatengeneza matatizo ya mwaka mmoja, lakini matatizo yatakuja yazidishwe mara 100. Wewe unaona ni kitu cha kawaida tu, unafanya, lakini ndani ya miaka miwili ijayo utapata shida, utapata matatizo. Hao watu wanaotenda mabaya sio kwa sababu wanakusudia, ni kwamba wametoa mlango, shetani akaingia akawajaribu, shetani akapata nafasi akaingiza yaliyo ya kwake, ya Mungu yakaama, yakabaki ya shetani. Wangapi wiki hii wamesikia taarifa mbaya? Taarifa mbaya tu. Mimi nisikia taarifa ya kwanza mbaya ya wale waliokufa na helikopta mkuu wa majeshi wa Kenya. Nikasikia taarifa mbaya, kuna baba mmoja amebaka kuku mpaka akafa. Zote hizo taarifa mbaya, sio nzuri. Haleluya. Taarifa mbaya mbaya na watu wa Mungu wapo. Leo kuangalia watu, sura za watu wa Mungu kwa mavazi na sura wanapendeza sana, lakini sivyo walivyo ndani ya roho zao. Wana matatizo makubwa sana, kuna maumivu mazito sana. Ayubu, Biblia inasema hasira za Bwana zikawaka juu yao wakina Mtemani, na Bwana akawaambia, hasira zangu zimewaka, lakini kungaliko nafasi. Nafasi iliyopo, chukueni ng'ombe na makondoo dume, mumuendee mtumishi wangu Ayubu. Huyo nimeshamwambia, nimeshamridhia, atawasaidia na ninyi mtakuwa safi. Leo wanaoendea watumishi wa Mungu ni wachache. Ukiwa na mambo yako unajiniga mwenyewe, yakikuzidi,
Mchungaji uko wapi? Mimi yamenitatanisha huku, naomba unisaidie.
Yamekuzidi. Leo wangapi hawana mawazo? Wangapi hawana mawazo? Yosha, mimi sina mawazo. Una mawazo, kama sio ya mke ya mume, kama sio ya mume ya watoto, kama sio ya watoto biashara yako, kama sio biashara yako una njaa, kama hauna njaa unakosea. Hapa hii akishuka Roho Mtakatifu hapa akatufungua humu mioyo yetu humu, jinsi ninavyokupa mkono inawezekana siko hivyo humu, jinsi ninavyokutazama hapo Baba Eliza sivyo nilivyo. Bwana angeshuka, wapendwa wazee wangu, Bwana akashuka akatupima kila mmoja mmoja, unayoyawaza juu ya wenzao, wanayowaza mazuri juu ya wenzao ni wachache. Inawezekana hata mchungaji wako anamwazia mabaya, haijalishi. Na akihubiri unafikiri anakuhubiria wewe. Haleluya! Ngoja nikwambie desturi ya Mungu. Desturi ya Mungu anaichunguza mioyo. Ukisikia injili inahubiriwa ikaataki maisha yako, ikagusa mambo yako, ndio wakati wa kuruka na kushangilia kwamba Bwana umeniona, Bwana umeniona, naomba uniridhie Baba, umeniona. Unaanguka, unagaragara. Leo watu hakuna machozi, leo watu hakuna majuto ya maisha yao kwa Kristo. Wanakuwa kama wamekuja kucheza dansi, wanakuwa kama wamekwenda kutalii, hakuna majuto ndani ya mioyo yao. Na ndiyo maana tukichelewa kidogo, watu wameshaanza kugaragaza simu, watu wameshaanza kuangalia saa, tunachelewa, tunachelewa, lakini katika mambo yao hawachelewi. Kwenye harusi wao mnaingia saa 12 mpaka saa 8 za usiku. Kwenye ibada za Mungu hamna. Na leo ukifuata ibada za Mungu, maneno yamekuwa mengi kuliko mahubiri. Neno la Mungu linapewa nafasi ndogo, lakini haya mambo mengine serebuka serebuka serebuka, yana nafasi ndefu. Hivi Wewe kama unaingia kwenye harusi hata saa 1 za usiku unatoka saa 6, kanisani unaingia saa 4 unatoka saa 7, eti bado mtu anaona muda umeenda. Unaenda wapi? Watu wengine kama ingekuwa ni Ulaya, watu wapi huko? Siku hii ya leo watu saa 12 ndio naona watu wanaondoka. Anasema ibada ya leo namshukuru Mungu, haleluya. Amesema mzee wa kanisa hapa, Mama Boke hapa, mimi nimefurahi sana. Haya maombi ya dakika 15 jamani, yana furaha sana kwa sababu mioyo yetu imefunguka, hatuna mambo mengine, hatuna shughuli zingine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na maombi na Roho Mtakatifu hakuna atakaye kukumbusha ya kufanya. Utaondoka asubuhi tu wewe mwenyewe. Ngoja niwahi kanisani niende nikafagie. Unafika leo ibada za siku hizi mtu anaamua kuacha ibada tu. Ngoja waendelee, mimi nitakwenda. Hivi Bwana akikuachisha kazi yako hiyo, si utazipenda ibada? Kwa sababu una cha kufanya. Tusiende ibadani kwa sababu hatuna mahali pa kwenda. Twende ibadani hata kama tumebanana. Twende ibadani hata kama tuna shida. Usikae nyumbani, shetani yupo. Kama umemwomba Bwana amejibu mambo yako, ndio wakati wa kukazana na Mungu wako, wala usimwache tena. Unakuwa unajuta ndani, hivi leo kweli mbona nimechelewa ibadani na kwenda? Mwingine yuko ndani nyumbani. Utaponaje ugonjwa wako? Hauzuii kliniki. Hata mkienda kwa madaktari wa kawaida, anapokuandikia kliniki ni muhimu, tarehe fulani naenda kliniki. Sasa kwa nini usahau Jumatano ni ibada, Ijumaa ni ibada? Hiyo ndiyo kliniki yako, mtu wa kiroho. Jumatano uko nyumbani anacheka na leo watu wengi ni maadui wa Mungu. Baba mmoja akasema labda mimi labda sio nifanyeje, si ni yangu. Mnazuiliwa kuangalia mapicha ya ajabu mnayoangalia. Utakuta mpo tu. Huyo mmeshakalili roho za kuzimu. Masizo ni haya. Masizo haya ma practical season. Jamaa mmoja na mapepo zaidi ya 600 amekaa ndani ya kanisa, akapita hapa. Huyu anaongea Kifaransa, huyu kijua lini? Mwaya wakakebe tena anajua Kifaransa. Anatafasiri. Akafanya hivi akampiga, mama angalia, anamtoa damu. Alafu na akili yako na usomi wa darasa la 7, hiyo sio damu, ni maspiriti mekundu tu. Jamani, mtoa mdomo, na madamu yametoka na wamebaki hapo hapo. Biblia kwenda kuichukua. Mwingine mchungaji, sitakuja huko, nilikuwa najiandaa kuja kanisani nikaumwa na nge. Sasa kwa nini usiumwe na nge? Biblia toka Jumatatu mpaka Jumatatu hujaigusa. Unakwenda kuigusa, nge ameandalia ili akukomange. Usomi neno, upo tu, umebaki tu ni kujifia. Utapataje kujua ya Mungu kwamba Mungu leo anataka hivi? Haleluya. Mimi ninayekufundisha napenda kuyaishi maneno ya Mungu. Sio mwema sana, lakini nafanywa kuwa mwema sana kwa sababu ya lile neno ambalo Bwana aliniambia, ambalo ninaliishi neno la Bwana. Ukitaka kuwa mwema, liishi neno la Mungu. Usipoliishi neno la Mungu, utaletewa mambo mengi, mazigizaga mengi. Hivi leo dunia yote watu wanasema magonjwa, tabu, mateso, nini? Ni kwa sababu ya sisi. Hebu niulize, wangapi Jumatano hawakuwepo? Nyosha mkono wako. Jumatano hawakuwepo. Mungu akutie nguvu. Wangapi Ijumaa mkuwepo? Nyosha mkono wako. Mungu akutie nguvu. Sasa tunaomba hizo hela mlizokuwa mnakusanya Jumatano na Ijumaa mtupe hapa. Maana mlitupunja sisi, tulikuwa tunaombeni mpate hela msipate ajali. Watazitoa? Zingine zimesha kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi mtu anaamkia, leo si Jumapili, ana kashilingi 1000, anapita duka hadi duka, na hapo amefunga, anatafuta ka 500, ka mia ngapi, anapituka hivi, jamani, hapo amefunga. Mwisho anasema we mama, unauzaje hiyo miwa? Hii 200 200, nikatie kwa 500.
Ili achange elfu akatoe 500 kanisani. Haleluya. Hawajali hospitali. Hivi hospitali wanakuwa wanatoa hela nyingi sana. Nataka nikwambie swala la pesa kwa watu wa Mungu ni muhimu. Hatutaweza kujenga kanisa pasipo pesa. Hatutachangwa madirisha pasipo pesa. Wanawake hamtakwenda leba bila pesa. Watoto hataenda shule bila pesa. Hautakula viazi pasipo pesa. Una shamba wapi? Kwenye ploti yako hapo umeweka ngome miguu 10, 15, kiwanja kimeisha, unalima wapi? Lazima uende kulima shambani machinjioni. Na kulima kwako jembe lako liko wapi? Mfukoni. Leo watu wamekuwa ndio hivyo, wanaishi maisha ya namna hiyo, hawataki. Umeridhiwa. Unapokosea fanya hivi, mwendee Mungu wako, muombe Mungu wako kwa kuomboleza, usijikinai. Ghafla kanisa litachukuliwa na wewe hujatengeneza mambo yako, unasema nitatubu kesho, nitafanya kesho, kesho inazaa kesho, kesho inazaa kesho kutwa, hautafanya. Umeridhiwa. Bwana anataka ufanye uliyoyakosa, umwendee Bwana. Biblia imeniambia ndivyo wale wakina Mtemani wakafanya kama Bwana alivyowaagiza kufanya. Bwana anapotuagiza kufanya tufanye. Haleluya. Leo kuna watu walikuwa wameokoka ni walevi. Kuna watu walikuwa wameokoka ni waasherati. Kuna watu walikuwa wameokoka ni watu wa ajabu sana. Wewe una matatizo bado unamwendea shetani, atakufanya nini? Abarikiwe Mungu ajaye. Nimemshukuru sana Credison. Wewe unajua alikuwa anazungumza, labda ulikuwa usikilize. Amezungumza jambo la maana sana. Hakuwaacha tu. Bwana huyu angepigwa mtoto mpaka fimbo zikasa, lakini nawashauri okokeni. Hilo jambo ni kubwa mno, ataongezewa thawabu. Hivi kama Mungu anasitisha kazi zake zote za uumbaji na kila kitu na malaika wa mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja anayetubu dhambi duniani, wewe unafikiri thawabu tutakayopokea ni thawabu gani? Tungekuwa ni watu wa rohoni wa humu ndani, kila mmoja hapa kwetu ungekuwa kila Jumapili unakuja na mtu mmoja kumwelekeza unakoabudu, kumwelekeza kwa Mungu wako aliyekuokoa. Lakini unapoishi mitaani, matendo yako hayafanani na wokovu unaosema kwa mdomo. Ili wokovu wako uwe na nguvu, lazima wayaangalie matendo, sio maneno. Wanayaishi matendo yetu tuliyookoka, na watu waliookoka wamekuwa kama wao wamefungwa. Hivi nafikiri huyu baba akisimama atakuwa anasema namshukuru yule kijana aliyetuleta kanisani. Namshukuru sana huyo kijana, ni mtu wa busara sana. Usifikiri mtu ukimtendea mabaya akanyamaza amekuwa ni mjinga. Huyu anamjua Mungu. Haleluya. Siku zote mimi huwa nawaambia, mimi nimeokoka zamani, nimetembea katika shida mbalimbali. Kwa hiyo hakuna jambo geni la kunitisha mimi. Mimi nimepigwa kwa ajili ya wokovu, nimetukanwa kwa ajili ya wokovu, nimedhalilishwa mambo makubwa sana. Saa nyingine unakaa peke yako unalia, lakini mimi ninayemjua ni huyu atakayekuja kukulipa wewe na mimi ambao tutakwenda. Na nilikuwa nawaambia leo kwamba ndipo watajua aliyekuwa anamtumikia Mungu na aliyekuwa anacheza michezo ya ajabu. Maana yake wewe mtu wa Mungu sio wa visasi. Mtu aliyeokoka ni mtu ambaye ameokoka. Maana sisi ni watu wa machozi. Haleluya! Mimi katika miaka yangu yote ya wokovu nimeteseka mno, nimepigwa mno, nimedhulumiwa mno, nimenyang'anywa mno, nimesingiziwa mno. Hata wewe inawezekana uliwahi kunisingizia ingawa kusema hadharani. Ashukuriwe Mungu anayetulinda. Tumeozeshwa mno wake za watu, tumeozeshwa mno mabinti. Haleluya! Kazi tuliyo nayo hii ni kubwa mno kwa kanisa linalojua, huwa wanabeba mzigo wa wachungaji wao. Mume wako anaweza kukwambia huyo, nenda kwa mume wako wakati ni mchungaji wako.
Mimi nawaambia, siku ile nilikuwa nawaambia maneno hapa ya kuridhia, watu wengine hawakuelewa. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Sisi watu wote tuliookoka tukisaidiana, tukabebana, tukaombeana, utaona miujiza itakayotendeka hapa ni mikubwa. Tulikuwa na Malaki sio na nani, tulikuwa tunazungumza habari ya miujiza kwamba tulikuwa nafikiri na wewe juzi kwa sehemu moja tulikuwa tunakunywa kauji kidogo, tumemaliza maombi pale, tukawa tunasema kwamba miujiza inayotendeka kwetu hapa, tungekuwa na redio kanisa lingeshajaa mpaka huko. Kapepo kamoja tu kanazungushwa mwezi mzima. Staki, staki. Umekasikiliza leo, wiki inayokuja utakaona ni hapo hapo. Lakini hapa kuna miujiza inatendeka na utukufu tunampa Bwana. Hakuna anayekuomba mia. Na sisi tumepewa nafasi ya free kabisa, tuko free. Sehemu zingine miujiza anaambiwa Bwana ameniambia panda milioni 5 kwa ajili ya ugonjwa wako, au sio utaurudisha ugonjwa wako. Wanatishwa kwa namna hiyo. Sisi hatukutishi, tunakwambia injili kamili. Uamue wewe mwenyewe ni wapi utakapokwenda. Chagua leo utakayemtumikia, Mungu au Shetani, maana ni uchaguzi wako. Haleluya. Niliwaambia hivi, ukitenda dhambi usiwalaumu watu, jilaumu wewe, kama yule baba ambaye angejilaumu alivyoambiwa una mimba, maana yeye ndiye angejilaumu. Ni kwa nini niliambiwa kupeleka mkojo wangu nikapeleka mke wangu? Mimi ninajuta na jilaumu. Jilaumu wewe. Na injili haiwezi kubadilika. Maisha yenu yatabadilika, nyumba zitabadilika, makazi yatabadilika, viongozi watabadilika, lakini neno la Mungu halitabadilika. Kama nilisema hapana, ni hapana. Ni kugeuka sisi watu wa Mungu tukayaishi mambo yaliyo ya Mungu. Mtu mmoja analalamika, sijui huko nyinyi mliookoka mnafanyaje? Mtu mmoja akalalamika, akaniambia, sasa mimi nina nyumba karibu 6. Sasa nyumba zangu zinaliwa na michwa, nyingine imedondoka yenyewe, nyingine imebomolewa na majambazi, nyingine nimekuta jamaa aliyekuwa anapanga pale amejimilikisha, anataka kuchukua hati miliki. Nikamwambia unasali? Akasema tena nasali mno. Saa 12 niko nimeshaondoka nyumbani, nimo kanisani, nasali kila siku. Kabla sijaenda kanisani napiga magoti nyumbani, naenda kanisani, kitoka kanisani kabla sijaenda kazini kwangu napiga magoti. Nikamwambia hamna, umekosea. Nikamwambia katika nyumba zako hizo zinalindwa na nani? Akasema tena nina walinzi, nimeweka walinzi. Wangapi? Kuna wabunduki kuna Masai. Hajataja Mungu. Mlinzi wa nyumba zake ni Masai na wabunduki. Sasa Mungu umempeleka wapi na wewe umeokoka? Haleluya. Nikamuuliza, nyumba zako unazitolea mapato? Unajua mnakosea. Mimi pale nyumbani kuna watu wanapanga baadhi ya vyumba. Vile vyumba ikija hela siri, kila chumba nakitolea zaka, nikijua Bwana atalinda. Sasa wewe zaka yako ni ya mshahara, visima vya maji utolei, sijui biashara gani hamna, alafu unajidanganya unaenda mbinguni, utapata mara 100 duniani hapa, kule hamna hata 100. Maana Yesu asifiwe sana, haleluya. Nikamwambia Mungu wangu, kila utakaponipa nitakutolea 1 ya 10. Leo Mungu amekupa ng'ombe utoi, leo Mungu amekupa nyumba unakula, leo Mungu amekupa mshahara unameza, leo Mungu kakupa pikipiki unameza, leo Mungu kakupa kila biashara unameza, una mashine ya unga unameza. Unategemea mbingu za nani? Asikudanganye mtu yoyote. Elimu uliyoingiziwa na shetani ni elimu mbaya sana, itakuharibu. Uaminifu sio hivi hivi, nimeokoka naenda mbinguni. Sio hivyo. Sio hivyo. Nilimwambia niliwaambia hivi. Ukitaka njoo kwangu nikupe daftari la mwaka mzima. Kila mwaka unapokwisha naweka pembeni, ninakuja kwenye daftari, nikila nikapitiwa nikala shilingi Kurudisha narudisha 10, maana nimekuta Mungu. Ashukuriwe Bwana wa mbinguni. Mimi kule alishanikomboa, wala sina wasiwasi, wala sijuti mimi. Maisha ya Mungu ukiwa na amani ni zaidi ya pesa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasema msisumbukie mambo haya. Haleluya! Utafuteni kwanza ufalme wa Bwana, mengine mtazidishiwa. Wewe kula pesa ya Bwana unaona sio jambo la kutisha, unaona ni jambo la kawaida. Bwana amekupa hii, unaona ni jambo la kawaida. Nakwambia mpendwa, utashangaa siku moja Bwana huwa hakopeshi, bila Bwana huwa anakopesheka. Haleluya! Utakuja ushangae. Haleluya! Unasikia siku moja mtoto wako amekuwa zezeta, unaanza kulaumu mchungaji, mapepo yameingia. Ni wewe umeyaleta, kwa sababu unaiba, una ulinzi. Na haya mambo utafikiri anazungumza mchungaji Lutta. Ukinikuta kama chungu nahubiri hivi, ukinikuta Singida nahubiri hivi, ukinikuta Bukoba nahubiri hivi. Maana dunia nzima ni watu wa Bwana, wawe na uniform moja, watembee sawasawa na mapenzi ya Bwana. Ashukuriwe Jehova. Huwa anampenda huyu binti. Unamwona rafiki yako alivyofurahi yule mama. Alipata katoto ka kiume. Furaha alionayo humu ndani, utakuja kuona, wala utamwambia, utaona anasema hiyo sadaka. Nimekutana na mtu mmoja, ni daktari mzito wa Uganda. Akaniambia, mchungaji unanikumbuka? Sema, sikukumbuki. Baba Bokisi ananifahamu mimi. Alisema wewe unamfahamu. Akasema anakufahamu, ananifahamu. Tena ananifahamu vizuri sana na Maragira. Alitaja wawili tu. Nikamwambia, akasema mchungaji, hebu njoo pembeni hapa. Nilimkuta sokoni pale. Njoo pembeni, njoo, njoo. Unajua wakati tumekaa na mke wangu kule ndani, unamwona huyu mtoto uliye naye hapa, alikuwa na katoto ka kijana hapa. Unajua uliomba tukapata huyu mtoto, na baraka za mtoto zimetoka kanisani kwako. Tunakosali nasali TAG. Mungu ameniambia, amenitokea, na nimemwambia mke wangu kwamba tumtafute wapi mchungaji huyu, na namba sina. Akatafuta tafuta akatafuta, amekosa. Bahati nzuri tumekutana sokoni, akaniambia mchungaji wangu. Nikasema nani huyu? Nani? Nimejenga Busenga, mchungaji wangu unipangie tarehe nije na mtoto wangu huyu, na kuja kutoa shukrani kwa ajili ya mtoto wangu, nimekumbushwa na Mungu. Nikamwambia tarehe 28 njoo, utamwona hapa tarehe 28 njoo. Yaani yule mtumishi wa Mungu si vizuri kabisa, huyu mtoto nimempatia pale, alafu niende tu kwa sababu nimehamia niko TAG. Sio. Anakumbuka. Na wewe unatendewa mema haukumbuki. Mimi ni hivi huwa na washangaa. Ngoja niwaambie, umenusurika kufa afu unasema namshukuru Mungu, ameniponya, amenisaidia, niko hapo. Hospitali umepoteza hela ngapi? Okweba. Dilipu chi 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 kila dakika chui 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 dilipu. Unapo eti kwa Mungu, namshukuru Mungu. Mfano Maragira, unasimama unatueleza habari hizo. Namshukuru Mungu ameniponya, nilikuwa nife lakini sasa Mungu yupo. Sasa kama hujafa unafanyaje? Si ulikuwa ufe, sasa haukufa unafanyaje? Mwangalieni Bwana. Tunafanya yaliyo ya kwetu, ya Mungu tunayaacha. Ngoja nikwambie, mimi nimetumika mno. Usinione niko hapa hivi, mbona mchungaji aendeshe gari nzuri, mbona mchungaji ana nyumba nzuri. Nikiamua kufanya ujanja wa kitapeli, nitapata nyumba zaidi ya hiyo. Lakini mimi nasubiri vya Bwana. Nilikuwa na uwezo kwamba changeni hela niziweke mfukoni. Ungeniuliza ungebaki. Wachungaji wa siku hizi ni wa hela tu. Tulichanga mchango wa vigaya kala. Kuna mwingine alichanga anunue gari, akaweka mfukoni, akamwambia nije nione mtu. Tena aliyemfuata alikuwa ni mama mmoja. Bwana amenitokea, eti hizi hela tulizochanga za kununua mabati umezila. Akamwambia shenzi mkubwa wewe, ulaaniwe. Ukijua neema hata mia ya Mungu utakula. Tunakula kwa sababu hatujamjua Mungu vizuri. Mungu amekuokoa kwenye mimi nisingekuwepo hapa duniani.
Huwa Baba Eliza saa nyingine nakaa najifikiria. Mimi mchungaji Lutta nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa napata mshahara, lakini mshahara wangu sikufanyia kitu chochote, nilinunua mavyombo ya ndani na nini, nikawa na maviti vizuri na kila kitu, lakini nilikuwa nakunywa pombe sana, nilikuwa nafanya vitu vingi sana, lakini sikuweza kusikia amani kama nilionayo. Nimetoka, Bwana ameniita, ninafanya kazi yake katika mateso magumu sana ambayo nikiyasimulia machozi yatalia mpaka asubuhi. Sikufanya jambo lolote la dhambi. Nikarudi nikasema sasa nimejipanga humu nyumbani kwangu, kajumba niko kajenga kanyasi. Basi kwa kuwa nimejipanga, ngoja mimi nifuate vyombo vyangu nilivyoviacha Musoma kwa mtu. Sikiliza, nikaenda kichwa kichwa. Nilipofika yule mwenye mji ananioji, wakati huu unaviacha hapa alikuwepo nani? Leta barua ya makabidhiano. Mimi tena vitu vyangu nilete barua ya makabidhiano. Nimevinua vitu vyangu nikaacha mavitabu, nilete tena makabidhiano. Nikamwambia nimeokoka, sio yule ulikuwa unamfahamu anakunywa bia. Nimeokoka kwa jina la Yesu na kuachia. Nikaondoka bila kitu chochote, bila meza, bila masofa, bila makabati, bila makarabai, bila vitanda, bila magodoro, vitu vyote nikaacha. Nikaja nyumbani kule nilipokuwa Ngaya, au alifika, nikawa nalalia ngozi, ngozi ya ng'ombe. Nasema mbele za Mungu, Mungu wangu ni shahidi. Na pale tulikuwa tunalala, nilikuwa sijajenga, niko kwenye nyumba ya mtu mmoja Amerika. Yule mama aliyenikaribisha, watu wote wamekufa, wamemwacha. Alikuwa anaitwa Mwana Mazengo. Leo ana miaka 120, yupo, ni Mzanaki, sasa hivi amerudi kwao huko Kisumu. Yupo, akatupa kajumba, ndio tunalala pale chini na ngozi. Mlango wa kuvuta hivi kwa. Nikawa na yani nilikuwa nahubiri neno la Mungu najuta nalia. Vitu nilivyokuwa navyo vyote leo naishi kama mnyama na chakula chenyewe cha shida. Mungu wangu ni nini? Siku moja nilipiga kelele mpaka majirani wakatoka. Ashukuriwe Jehova. Alikuwepo mama mkwe wangu yule mnamfahamu, alikuwa anatoa tu. Akaniambia, baba, mimi nakukatia kiwanja hapa, jenga. Mnateseka mno. Akakata ni kiwanja nusu huko aliko, Mungu amsaidie. Akakata ni kiwanja nusu akanipa, nikaanza kujenga nyumba ya nyasi. Niliezeka mwenyewe nyumba ya nyasi. Nikaipandisha mpaka juu, watu wanapita, hey, Makwikwa aliacha jeshi huyu. Ukiniona kama mzimu, wenyewe wanaoangalia picha zangu mnaniangalia. Na ndio maana nikawa sema, ndio maana mzee Kulola alikuwa anatoa ushuhuda, anatuliza. Nikasema Mungu wangu, kitu cha kwanza napenda niwe mtu ambaye sio kurudisha mabaya. Nilikutana na vituko vingi hapa, hakuna vituko. Lakini kwa sababu mimi kazi yangu ni kumcha Bwana, niliyaona ni mambo ya kawaida. Nikawa nalima na limirija, nafanya hivyo, nafanya hivyo, lakini mimi ili mradi nisimtende dhambi Bwana. Itakusaidia nini ukiupata ulimwengu na vitu vingi, unageuka huko friji 10, unageuka huko sijui manini, halafu ukose ufalme wa Mungu. Ukose. Yeye hamjajua kule mbinguni ni zaidi maisha haya tunayoishi. Hakuna magonjwa, hakuna shida, hakuna dhiki, hakuna tabu. Tuishie wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilitukanwa na mtu, sikuamini. Sikuamini, usiku kucha nalia. Anachonitukania huyu mtu sijawahi kumkosea, alinitukana mpaka matusi ya nguoni. Na mwangalia ni mchungaji hivyo hivyo. Navaa blouse kipindi hicho na masuruali sio ya kike haya na mifuko haya hivyo hivyo. Mimi nasonga. Alafu nikikaa sehemu moja naanza kulia. Kwa nini niliacha kazi?
Unaona Mungu anakufariji. Siku moja Mungu akanitokea, nimetoka kuomba, akaniambia hivi, mwanangu tulia, mimi nitakupa vitu vitakavyoleta utukufu wa kwangu. Mali ulizozipata kwa udanganyifu na vingine, nataka niviondoe, nikupe mali zitakazonipa heshima. Hayo makoti na vitu vingine ulionunua kwa mali ya udhalimu havitanipa sifa utukufu. Shetani atasema hivi ni mali yangu, mwanangu acha, mwanangu acha. Mara tatu nikasema, Mungu wangu naomba nisamehe, sikujua nisingevifuata vile vitu. Ndio nikamuona Mungu. Mimi nimepata miujiza mingi sana. Hao walikuwa hawajazaliwa. Wakati wa njaa nililetewa kondoo zikaingia nyumbani. Nikasema zinaingia mpaka chumbani, mpaka uchunguni mwa kitanda kule. Nini? Maana wa Pentecost hata kama ni muujiza saa nyingine nakimbiaga, toka shetani, toka, sikwenda huko. Nikasema Mungu, huyu ni wakati wa njaa. Inawezekana kuna heshima imetolewa hapa ili Mungu muhifadhi mtumishi wako. Nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji kule wanaita, Bwana, kuna kondoo watatu, kakiume kamoja na majike mawili, lakini inaonekana kama yako mimba, yamekuja kwangu pale. Akasema labda wa binadamu walikuwa wanapita kutoka kabila hapa, hawa binadamu labda yamewatoroka. Sasa weka nao au kondoo, tutaona akija kuomba mtu kwamba amepoteza kondoo, tutamwelekeza kwako. Nikakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, yakajifungua, sio yakazaa, yakajifungua yale mawili, moja likazaa mapacha. Nikakaa mwezi wa tano, wa sita, wa saba, lingine likashika mimba. Mwezi wa tisa tunakaribia kwenda kulima, ikaingia njaa katika nchi. Nikasema nifanyeje hapa? Ila Mungu, unajua ukifuata Mungu bwana haujuti, ila unajuta kwa sababu hatujajua njia za Mungu za usahihi. Unajua nilifanyaje? Nikasema itakavyokuwa na iwe. Sasa miezi 9 hakuna mtu anayeonekana hapa. Nikachukua kondoo moja. Ninalo mnadani. Nikafika nikaliuza, nikachukua gunia la mtama. Nikaleta nyumbani. Ya tule na kushiba. Hatujakaa sawa sawa, mambo yakafurika, yakazaa makondoo mpaka yakanikinai. Njaa ilipoisha, ukawa unachukua mali nyingine unachoma, unajua kuchoma, unalichinja, mnakula. Njaa ilipoisha na yenyewe yakaisha, sio yalienda wapi. Kakabaki hapa na kenyewe kawa natoka ngozi nzima, ngozi yote ikachubuka. Akaja mchungaji Yusufu Mabirika akaniambia, mchungaji, naomba unipe hapo kwa kondoo. Nikampa. Haleluya! Mwaka uliofuata, ashukuriwe Jehova, sikuyaona majuto, sikuona kitu chochote, nikamwona Mungu amesimama. Kumbe wakati wa njaa ni zile ng'ombe 10 ambazo zilikuwa ni zimekonda, lakini zikaja ng'ombe zingine 10 zimenenepa. Katika zile ng'ombe 10 maana yake ilikuwa ni njaa. Katika zile ng'ombe zilizonenepa ni miaka 10. Sasa unakaa unahubiriwa kila siku. Yaani hapa saa nyingine kama watu wangetenda kama Mungu anavyotaka, tungekuwa tunakuja hapa imani tunaimba haleluya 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 haleluya, amen. Bariki bariki, unambariki jirani wako, bariki bariki, twende kwa Bwana, twende twende twende. Sasa hebu acha dhambi kila siku, ubadiliki, umo umo tu, badilika. Nilisema hivi, wewe kama ni binti, kama ni mama hujaolewa, tulia. Acha kutoa macho kama gorori. Unajitaka kujirembua wakati macho yako sio ya kurembua. Unayajaribu yataka. Mwishie Yesu. Nikikuacha ni mwanaume, tulia. Sasa ndio wakati wa kushughulika na Yesu. Yesu, nimeachwa na mume wangu, naomba Bwana Yesu wewe unijali. Yesu unijali, wamenitukana, mume ameniacha, amesahau niliyomfanyia. Huku naendelea kumwimbia Bwana, huku naendelea kumtolea Bwana.
Simamisha kitu ambacho wewe hujawahi kukiona, utalia machozi ya shangwe na furaha na vigelegele, lakini kwa sababu imani yako ni haba, utayafanya haya. Zinduka. Saa nyingine tunalalamika hovyo hovyo. Bwana amekuridhia, Bwana amekuridhia. Tena ukifanya ya ovyo ovyo ndipo unamruhusu shetani. Atakutengeneza, atakuharibu, atakuzindua, atakushughulisha na atakufanya wewe uwe jamvi la wageni. Tulia, fanya yaliyo ya Mungu. Haleluya. Siku moja mzee mmoja akaniambia, mchungaji, napenda uende Kabila ukahubiri. Nikamwambia sasa niende Kabila mzee, sina kitu chochote. Akaniambia nitakupa pesa uende ukawaambie wale watu neno. Nikasema sawa. Ilipofika Jumapili nikajiandaa, nikaenda, nikafika darasani, hakuna mtu. Nilikuwa nimemchukua na kijana wangu yuko alikuwa anaimbaga wimbo kuchemberwa nkoko yene yaya alemaga kushoka numa. Tukaenda naye, tunafika hakuna mtu, kuna madawati tu na kalamu aliyosahau wanafunzi. Nikamwambia sasa niambia nije nihubiri hapa pale Kabila pale. Kuna nini? Nikamwambia mwenzangu, kasikia wewe bwana, piga makofi wewe, alafu mimi nitakuhubiria wewe ukae huko na madawati. Haya, ikaanza ibada. Ngoja nikwambie mambo ya Mungu yalivyo. Usirizike na vibanda ulivyo navyo, usirizike na gari ulio nayo, rizika Yesu akiwa ndani. Haleluya! Ndio maana Yesu hakuwaficha wanafunzi, wanamwambia mapepo yametutii, kila kitu kimetutii. Akawaambia yote sawa, lakini majina yenu yako huko, yameandikwa huko. Usifurahi kwa sababu umejenga nyumba ya vioo, usifurahi kwa sababu unapaki Prado, usifurahi kwa sababu una sijui nini, miradi mingi. Furahi kama jina lako liko. Nikamwambia haya, akaanza sasa tunakwenda kufungua ibada kwa maombi. Muongoza sifa ni mmoja huyo na mimi ndiye mhubiri. Sasa tunafungua ibada kwa maombi kwa madawati haya. Tuimbe. Kuchemberwa koko nini haya. Nikiangalia huko ndani nasikia huzuni. Tukamaliza, sasa tunakwenda kutoa sadaka. Alafu mimi sadaka yangu shilingi 100. Yeye sadaka yake ya maneno hana hata 100. Nikaenda kaweka kamia hapo. Tuombe sasa, mtumishi aombe kwa ajili ya sadaka. Baba wa mbinguni, umetuona, umetuheshimisha. Haya ninayokuambia, ukiingia rohoni machozi yatakutoka. Oh Baba wa mbinguni. Sasa naona mwenzangu huku kama anajuta. Kamaliza sasa. Wageni. Ukiangalia wageni ni madawati na mamilango namaliza. Wageni mje mtusalimie. Haya, umemaliza sasa matangazo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Matangazo. Wiki ya kesho tutakuwa na maombi hapa, watu wote mnatakiwa muhudhurie. Madawati yahudhurie, yanajua kuongea. Tukamaliza sasa mtumishi wa Mungu aje kuhubiri. Ujumbe nimeandaa ujumbe gani sasa? Nikasimama, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Anaitikia yeye amen. Watu wa Mungu hamtaki kuitikia, anaitikia amen. Bwana, tukaingia hapo nikaanza kuhubiri. Unajua nihubiri ujumbe gani? Sasa tutakuwa na ujumbe, popote alienda tenda mema, popote alienda alitenda mema, hata madawati Yesu alitenda mema, popote, huku machozi yanatububujika. Tukamaliza kufunga ibada. Nauli ya kurudi huko ni 100 niliyotoa sadaka. Kula hatujala, midomo imekauka, matumbo ndio utafikiri tuna vidonda vya tumbo.
Ambia twende. Tukatembea miguu. Wanaofahamu Kabila, wangapi wanafahamu Kabila? Tukatembea kwa miguu kuja Ng'aya. Tukatembea na mwenzangu, tembea, tukafika pale nyumbani tumechoka kama mbwa. Tena mbwa huwa haichoki kwa sababu riziki je, ni kukimbia wakati. Huwezi kukuta mbwa anatembea hivi analinga. Akitembea kutoka hapa kwa muda hapo unamuona anaanza tena. Mara anafanya hivi. Nikamwambia sasa, yule mzee akatuambia, alikuwa anaitwa Mzee Doto. Akamwambia, "Mtumishi, vipi mliko kwenda?" Akasema, "Ah! Huko tuliko kwenda, yaani darasa lilikuwa limejaa watu lakini hawaongei. Watu hawaongei. Sasa mmehubiri." Mzee, tumehubiri mpaka jasho. Ila hatukusoma neno. Tulikuwa tunaimba popote alienda alitenda mema. Tukamaliza, tumerudi. Akaniambia hivi, sikiliza nakupa ushuhuda huu. Akaniambia hivi, hilo jambo mlilolifanya ni zuri mbele za Bwana, na kuomba mtumishi wa Mungu wiki ijayo tena nenda. Haleluya, utajitwalia utukufu kwa Bwana. Nikaondoka nikamwambia mwenzangu tuanze kuomba. Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Jumatatu tukaomba, tuko kanisani. Jumanne tukaomba, Jumatano, Alhamisi tukafungulia. Tulipofungulia tukajiandaa, tuliondoka siku ya Jumamosi jioni, tukaenda kwenda Kabila kulala humo. Tukaanza nyumba kwa nyumba, tunashuhudia kesho. Mayo kwa wiza sana. Kule Kiswahili ni vya kule uzungumze Kiswahili kwa nani? Tondo kule kwa mayo kwa wiza tondo kushule tondo. Kule homa mayo wiza kwa wiza kushule tukuiza baba. Jumapili tukaingia. Wakaja watoto hawa watoto msiwadharau, ni kanisa la kesho. Wakaja watoto wangapi? Watatu, wa kiume wawili, ka kike kamoja. Kina ndimi babo. Twende twende twende, tunatushika tutoto, twende twende twende. Sasa wale watu walipoona, sikiliza Mungu alipo ajabu, wakaona tunatushika tule tutoto tunakimbia kwenda kule shuleni, watu wakakimbia. Wanacha kuitaki kwenda huko shule. Babu chaka tulikino, alafu bageni hapa. Tukafika pale shuleni, mwalimu alikuwa ameshatufungulia, tukaingia. Tukaanza watu wawili kupiga pambio, ulifikiri walikuwa wanapiga kanda ya ziwa. Watu wakajaa, Faize masaji soko mlole. Bingirire masaji kabila, yaba lina wiki ya kabili baliomba masaji. Usijua Kiswahili kwamba yamekuja meo. Yana wiki mbili sasa napiga kelele. Watu wakajaa. Mule mule wanatusikiza. Na wadini wengine hawakwenda AIC. Wengine hawakwenda huko Baptist. Wakaja kutusikia. Wengine kuna kanisa moja lilikuwa kubwa la wapale, tulibomoa pale. Bwana alichokifanya, haleluya. Mimi namuogopa Bwana, ndio maana sitaki kuacha kumhubiri. Bwana alichokifanya nakwambia, haleluya. Alikuwepo mtoto mmoja anajipaka mavi, binti mdogo hivi,